Sasa Cristiano Ronaldo, mshindi wa Ballon d'Or mara tano, ambaye kwa sasa ni mchezaji wa Al Nassr, timu kutokea kule Saudi Arabia, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ureno. Anaheshimika kwa mafanikio makubwa akiwa na klabu ya Manchester United na Real Madrid. Ni moja kati ya timu ambazo ameweza kupita na zikampa umaarufu mkubwa zaidi au jina zaidi ya vile ambavyo lilikuwa, ambako aligusa hisia za mashabiki wa soka ulimwenguni kwa kipaji chake na uwezo wake wa kuweza kufunga mabao. Sasa hivi karibuni Ronaldo ameibua mjadala mkubwa wa kuzungumzia changamoto za kizazi kipya cha wanasoka na mustakabali wake baada ya kustaafu soka, kwenye mahojiano ambapo aliweza kukosoa tabia ya kizazi cha sasa akisema, namnukuu Ronaldo alivyokuwa akiongea kwamba kizazi hiki hakichukulii ushauri wetu kwa uzito, wanadhani wanajua kila kitu na wanaamini simu zao zitawapa elimu nzuri, TikTok, Instagram, alisema Ronaldo. Sasa alijua kwamba kwa baadhi ya wachezaji pia wa kizazi cha sasa wanaamini kwamba mitandao ya kijamii ndio itawapa umaarufu zaidi na vitu vingine kama hivyo, wakati ni kitu ambacho si sahihi. Mchezaji huyu pia bana Cristiano Ronaldo pia aliweza kufafanua kuwa hana mpango wa kuwa kocha, akisema itakuwa vigumu kwangu kuwa kocha siku moja kwa sababu sina hamu ya kufundisha kizazi hiki. Baada ya ukocha, Ronaldo ameweza kuonyesha nia ya kuingia katika biashara. Alisema, nina mambo mengi ya kujali, sura mpya ya maisha yangu inayohusiana na biashara, jambo linalo ninufaisha mimi. Sio kwamba atakuwa kocha, ila ataweza kujiingiza katika masuala mazima ya biashara. Hayo ni maneno ya Ronaldo. Pamoja na hilo, Ronaldo aliweza kuongeza kuwa ana ndoto ya kumiliki klabu moja siku moja. Sitawahi kuwa kocha wala sidhani kama nitakuwa rais, lakini labda nitakuwa mmiliki wa klabu moja siku moja. Nina mipango mingi na ndoto nyingi mbele yangu. Kauli hizi bana zinaonyesha kwamba Ronaldo ana ndoto ya kuwa mwekezaji mkubwa katika swala zima la mpira, sio kwamba kuwa kocha, lakini anataka kuja kumiliki timu yake au kikosi chake cha mpira akiwa anakimiliki, lakini asiwe kocha wala anakuwa tu ni tajiri au ni bosi wa timu fulani, kwa sababu mpira na ujua na ni kitambo yuko katika swala zima la soka na tunajua uwezo wake na kipaji chake katika swala zima la soka. Mimi ni Zidadi kabisa, lakini endelea kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kusubscribe channel yetu, utakuwa umetisha hakinoma noma.